Mdogo wangu Mudrik, ninavyokuambia umerudi sasa hivi, naomba ukae kwa kutulia.
Kubwa lao ni nani? Yaani mbona tepigo za ambazo mimi sizielewi kubwa lao wakati wote tushaona dogo lao. Kubwa lao ni nani? Kubwa lao mimi hujui utawala wangu hapo.
Kuna jemba hilo linajiita kubwa lao, unanielewa vizuri? Linajiita kubwa lao, ina maana alisikia lielewi. Serikali yenyewe imekaa imetulia, yaani baba yule ni mgomvi hatari. Kwa hiyo ndugu wangu, nakuomba kaa kwa kutulia, acha ukorofi. Umeenda nje huko umerudi, inabidi uwe utulie.
Sister, wewe unafeli. Alafu mimi sio mnyonge kiasi hicho. Kubwa lao ni nani? Wewe kubwa lao kashachafua kama mimi nilivyochafua. Mimi shaenda kote nishaharibu, kote nishaharibu, mwenyewe ushajua hapo kote nishaharibu. Alafu tena unaniambia ati si mjongo wangu sijui kuna mtu anaitwa kubwa lao kubwa lao. Mimi nimeona dogo lao, wewe kubwa lao kinega tu Kongo, mimi mchumba tu. Yeye anamuona mtoto mzuri au sio?
Haya, mjanja wa sauzi, lakini hapa kuna mtawala mwingine, sawa?
Nafeli.
Kwani mdogo wangu wewe ukibadilika ukachana na mambo hayo ya kiuni kiuni kila siku nayafanya hayana hata faida yoyote, unakuwa na hasara gani au unapungukiwa kitu gani wewe? Eh? Mbona mambo yale yale kila siku tu hayana hata faida, hayana kitu chochote. Kwani usibezi kwenye mambo yako ya maana ya msingi, mdogo wangu eh?
Kwambie kitu dada, usinihubirie. Wewe mwenyewe malaya mdangaji, mimi mkabaji. Kwa hapa hamna chochote. Wewe ukaniambia mimi nifanye mambo yangu ya kiheri, afu mwenyewe mshenzi, mjalana. Unanihubiria nini dada yangu? Mbona unacheza sinema? Hata piga ambazo mimi sizielewi. He?
Mudrik,
Unajizima data dada? Ah, sio hivyo wewe dada.
ulikuwa haupo, mimi ndo ninaijua. Sawa. Jemba hilo linatikisa hatari. Wewe mwenyewe ukiliona unaogopa. Yaani wewe mwenyewe ukiliona. Sijui kama unanielewa.
Hivi kuna mshamba gani kunitikisa mimi? Kuna muuni gani kuletea uni mimi nikaona tofauti? Mimi nishaiba, nishakaba, nishaua, nishachinja. Kila aina damu naijua. Usiletee pigo ambazo wako unaletea pigo za unyonge. Dada yangu mwenyewe ananikumbuka. Na kaba naleta unakula. Leo mbona unaleta ushamba wewe?
Sawa. Mtawala wangu, mshindi, umeshinda wewe. Haya, saizi nakuona ulikuwa unatoka, ulikuwa unaenda wapi?
Dada, mimi ndo nimeingia. Natakiwa watu wajue Muni karudi. Sio nakaa hapa muda wote napiga naye story Muni karudi. Natakiwa niende vyombo vyangu vyote, viwanja vyangu vyote, kila hatua, kila toa, kila dua, yani kila sehemu mimi lazima nichekeche leo. Waone wajua mwamba karudi. Na kaje hapa kinyonge.
Mdogo wangu, umekuja jana tu, jana tu, hata kupumzika hujapumzika. Saizi unataka kwenda wapi? Eh? Na uko unakoenda huko ndo uwe makini. Sitaki kesi mimi hapa.
Acha kunihubiria bwana. Kila muda story zile zile, kila muda story zile zile unanihubiria bwana.
Samahani dada,
Bila samahani nakusikiliza.
mi ni mgeni hapa kijijini. Kuna kaka mmoja namtafuta, yaani huyo kaka ni mrefu afu ana mwili, yaani ukimwangalia kama ni muhuni, ila sio muhuni.
Dada, umenisimamisha hapa na mambo kibao ya kufanya. Kama una la maana la kuongea naomba niondoke. Maana sikuelewi mrefu muuni nani?
Yaani huyo kaka jinsi alivyo ni mrefu, alafu ni kama muhuni muhuni, yaani tabia zake zile, yaani kama muhuni muhuni, ukimwangalia ni kama msela msela, ana tabia za kiuni kiuni.
Kubwa lao.
Ehe, huyo huyo kaka. Sasa mimi namfahamu kwa jina la Chuma, ile hilo jina lingine alilojipa ndio huyo huyo kaka kubwa lao.
Sasa huku hatumuiti Chuma, anaitwa kubwa lao dada. Una shida naye gani?
Huyo kaka nina shida naye sana sana. Yaani unavyoona nimetoka mjini, nikafikia kuna kijiji fulani hivi alikuwa anaishi, amenikimbia, ndo nikaelekezwa yupo huku.
Sijajua unamtafutia nini, maana mimi siwezi kupeleka tu moja kwa moja huko. Je, kama labda kaiba huko?
Dada, kuwa na amani kabisa. Yule ni mtu wangu wa karibu, hivyo hamna shida itakayotokea. Naomba nisaidie tu kwa hilo.
Haya, kama hamna wote baya, hamna shida. Akupeleka, maana mimi mwenyewe naelekea huko mtaani kwao huko. Sasa nikupeleke.
Ah, Chuma, vipi baba? Mzuka.
Oya, mimi sasa hivi situmiki chuma tena, mimi natumika kama kubwa lao.
Ha? Kumbe ndo wewe mwanangu kubwa lao. Stabari zako nazo. Mtaani kote nasikia kubwa lao, kubwa lao. Unajiuliza kubwa lao ndo nani anatikisa mtaa rafiki yangu? Kubwa lao nani? Namba zangu mimi hazijui. Najiuliza kubwa lao ndo nani?
Kodi kazipata wapi?
Kodi kazipata wapi? Unyama huo anafanya lini? Yaani mimi sijui rafiki yangu, kumbe wewe. Oya, umetisha babu. Taarifa zako nazo tangu kitambo mwanangu mpaka nafika. Nakawa namtafuta ukubwa lao ni nani? Sielewi rafiki yangu, unanichanganya akili. Kumbe familia babu kubwa, ila unyama mwanangu.
Oya, ndo mimi mwanangu, utawala kama kawaida, yani familia, yani wauni wote wanasanda mbele yangu mimi hapa.
Oya.
Si yangu, baadaye tutakutana wapi?
Aya.
Kama kawaida.
Mishale kama kawaida mzee. Mimi hapa naenda kuvuruga hapa mwanangu, naenda kwa manikii kwanza hapa kupata mbili tatu. Si unajua sielewi.
Barida mwanangu.
Gudi. Kwa hiyo hivi.
Imo mwanangu.
Chuma.
Unasemaje Irene?
Chuma, hivi utanitesa mpaka lini wewe mwanaume?
Nitakutesa paka pale nitakapoamua mimi. Shida yako nini kwangu?
Hebu acha kunipa maneno ya kuniumiza Chuma. Kumbuka huku nimekuja ajili yako, kule umenikimbia na huku nimekufuata. Hivi ni upendo aina gani nataka nikuoneshe?
Alokupa kodi za kunitafuta paka huku nani?
Kwa muda nimekutana naye, nimemuomba anielekeze.
Sasa sikiliza, nenda kamwambie Odem nikikutana naye nitakachomfanyia atajuta.
Maneno gani hayo unaongea?
Maneno ni mazuri tu.
Hebu angalia ninachokipitia. Chuma, angalia maumivu ninayoyapitia. Hebu beba basi husika wangu wewe. Wewe leo kunijibu hivyo. Unajua mimi sio mjinga, naacha kila kitu, naacha kazi zangu na kufuata wewe. Mimi sio chizi. Chuma, nakupenda. Nikwambie kitu gani wewe mwanaume? Nifanye nini kwako? Angalau unavyonipitisha. He?
Irene, mimi sitaki mapenzi. Mapenzi kwangu mimi nishachinja. Hebu pita hivi, mimi nipite hivi. Yaani kwa nini ujisumbue kunihangaikia mimi wakati sikujali, sikuhitaji? It's not reachable. Yaani mimi ni jokeli.
Chuma, kuna siku nitapona. Amini tu. Nitese kwa sasa, ila kuna siku nitapona, ila kuna siku utanikumbuka.
Haipo siku nitakakukumbuka. Barida kama vipi chimba, pita hivi.
Nashukuru, asante.
Niambie mwanangu bala, umenipigia simu niambia kuna mchongo, mchongo, mchongo kweli au mchongo nini? Mchongo upo?
Yaani huo mchongo ni zaidi ya mchongo ambao uliopita mwanzoni. Mchongo huu inabidi tuufanye kwa hali na mali.
Au sio? Oya. Mimi nakuaminishia sasa hivi mchongo mimi napiga mwanangu. Kwanza mimi na shida ya hela. Au sio? Oya. Nakusikiliza.
Umchongo Modric, chunga sana masikio yako, chunga sana akili zako, chunga sana maamuzi yako ya ghafla. Usikurupuke Modric, atakiwe kujua mtu aina yoyote. Make wewe ukikaa na dada yako unamuelezea kila kitu, yani unajiachia alafu unajisahau kama kuna vitu vingine vinakuwa ni siri. Oya, usimwambie mtu yoyote, atansio. Make hapo nimeongea Kikongo, sio naelewa.